Wachezaji wetu. Sometimes maamuzi yanatuhukumu ya uwanjani, lakini hatujali. Tumekuwa tukijaribu kuwaambia wachezaji wetu waendelee tu kustick hapo. Nafikiri kisaikolojia vile ambavyo tunazungumza nao kila siku, wamekuwa wakiendelea kujengeka kila siku kila siku kila siku. Kwa hiyo nafikiri kila mtu aangalie namna yake ya kushinda mechi zake. Tumepata sare mechi ambayo tunaamini kwamba tulikuwa tunastahili kushinda kwa sababu tumecheza vizuri first half, tumetengeneza nafasi nzuri, almost nafasi nne zilikuwa za wazi kabisa, lakini mwisho wa siku kila kitu kimekuwa sawa. Kapige filimbi. Vaa sare, kapige filimbi.
Hashim Ibwe leo walibaki kidogo waondoke na alama tatu, kaja mkachomoa dakika za jioni. Fighting spirit ya Azam FC imekukosha kiasi gani?
Mechi mbili za mwisho ambazo tumecheza hapa wamesawazisha wao. Mechi moja ya mwisho ambayo walipata sare walisawazisha wao jioni, alafu tukatoka hapa tukaenda Mwanza wakasawazisha wao tena dakika ya 90 jumlisha. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinatokea tu kwenye mechi ambazo tunakutana nazo hapa. Unfortunately haikuwa siku yetu tu kupata ushindi, kwa sababu kama tungekuwa sawa kila kitu kingekaa vile ambavyo wanatamani kufanya wachezaji first half, sisi tulikuwa tumemaliza mechi yani mapema sana. Zimefanyika fouls nyingi ambazo kibinadamu mwamuzi amepitiwa, wachezaji wetu na wao sometimes kutokana na tension ya mechi walikuwa wanakosa ule umakini wa moja kwa moja. Second half of course tulidelay kwenye baadhi ya nafasi wao wakazitumia zikawa hivyo, lakini mwisho wa siku mwalimu amefanya mabadiliko ambayo amekwenda kumlipa new signing Zidane Sereri, ingizo jipya la dirisha dogo. Nafikiri watu wanajua sasa kwa nini aliingia Azam FC dirisha dogo. Tangu mchezo uliopita cheza vizuri, na mchezo huu pasi ngumu sana ambayo imepigwa na Faisal. Pasi ngumu sana ambayo imepigwa na Faisal. Yule bwana yuko peke yake nchi nzima, Tanzania nzima, hakuna kama Faisal Salum Ibu Abdallah.
Hashim, leo mliingia kwenye mchezo mkiwa mnataka kukata zile kauli kwamba mkikutana nao hamwezi kuwapa mchezo mgumu.
Hatuwezi kukata kauli ambazo sisi hazihusiani na sisi kwanza, lakini pia hatuwezi kuentertain propaganda ambazo zimeanzishwa na wao wenyewe. Mpaka tunaingia uwanjani leo, kaangalie records za mechi za Azam FC na Simba, tumewapiga mara nyingi kuliko wao. Kaangalie records. Lakini ukiangalia mechi tano za nyuma zilizopita, wao wamekuwa kwenye advantage wakishinda mechi mbili mfululizo, na ndio sababu ambayo inawafanya watu wazungumze kwamba Azam inawezekana ikawa ni mchekea kwa Simba. That's it. Lakini ukiangalia records kama baina ya Simba na Yanga, nani tumesulubisha zaidi? Simba tumesulubisha zaidi, japokuwa wenzao tuliwahi kusulubisha wakapiga refu.
Ibwe, hizo ambazo unaziita propaganda zimezungumzwa na moja ya wachezaji ambao wamecheza katika timu hiyo.
Yeye alicheza kwa wakati gani? Nafikiri majibu alishayatoa babu zake. Kila mtu kwa nafasi yake. Mimi siko hapa kumhukumu mtu. Huwezi kumkataza mtu kuzungumza kile ambacho anataka yeye kuzungumza. Exactly na mimi ninachokisema sasa hivi.
Uko sahihi.
Mimi hapa ninachoamini ni kwamba Azam Football Club ni timu ambayo iko serious kweli. Na wasije wakasema Kurwa na Doto kwamba sisi tunakaza kwenye mechi zao. Hatukazi kwenye mechi zao. Tukikutana na Simba na Yanga ni kama ambavyo tunazungumzwa mwanzo wa msimu kwamba Simba, Yanga, Azam ndio title contenders, wanaongezwa Singida. Kwa hiyo unategemea hizi timu zikikutana zinakuwaje? Lazima uchezwe mpira ili wanaume waamue kwamba ni wewe au ni mimi.
Ni big match, big match, big match.
That's how football is.
Yaani ni Madrid Real na Atletico ndio.
Kwa hiyo ukiwa unaenda kupigia kelele cheleni peka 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 pembeni, zungumza tu tunaonana afu tukutane uwanjani tucheze. Haya, kiko wapi?
Sema utalia leo kama ulivyolia Mwanza.
Ah.
Alisema utalia leo.
Ni kobo. Ni kobo. Ni kobo. Alabi. Leo tumeandika kwa wino wa Kiingereza na Kituruki, tumepiga mstari kwa Kiarabu. Anaitwa Rashid Tausi, bingwa wa hizi mechi kubwa. Na watu wasitegemee kwamba tunaacha karibuni. Bado wenzao tunawasubiri kesho.
Ile ya Zanzibar ilikuwa hajaipata.
Tena wale sasa wale ndo wajipange.
Kama mnasikia kuja kwenye hii mechi, tuliomba, tunajua mpira, tuna timu nzuri.
Wale
Kama na wao wanajua mpira, wana timu nzuri, twende uwanjani, lakini tunaomba makosa ya kibinadamu yapungue.
Yapungue.
Alhamdulillah, pamoja na makosa madogo madogo, lakini mwamuzi leo alijitahidi.
Kusoma hakuishi.
Alifanya kazi yake vizuri.
Waendelee kusoma marefali.
Alijitahidi mwamuzi.
Waendelee kusoma.
Ikitokea siku Azam Football Club tukafanywa hivi msimu mmoja, misimu 10 mfululizo hamna mtu anatia pua mbele ya Tanga.
Sisi ndo wale wanaume tulioambiwa tutakula kwa jasho. Azam Football Club ndo sisi. Yaani ukiona tumechukua tatu za kwetu, ukiona tumefungwa ndo mpira ulivyo. Sare matokeo ya kawaida. Sasa hivi tunataka kutambulisha falsafa mpya.
Kawaida kabisa
Hii nimejifunza kwa rafiki yangu kwamba hivi mpira una matokeo mawili, sare au ushindi.
Na kushinda.
Hakuna lile la kufungwa.
Hakuna kufunga.
Hiyo ni kwa Azam tu ama
Sisi Azam Football Club ndo tunazungumza.
ndio mnataka muende hiyo falsafa?
Yaani we call it a day, bro. We call it a day. We have a team that deserves to win big matches. Ndo kama ambayo umeiona inacheza leo. Ingekuwa tuko sawa kweli kweli, tuka utilize vizuri nafasi ambazo tumepata first half. Walikuwa wanachukua tatu kuendelea first half kwa sababu tumetengeneza clear chances 4.
Kutokuwepo kwa Adolf Mtasingwa hii leo
By the way, amekosekana na tulishatangaza kwamba ana injury ya muda kidogo ambacho ameweka nje kwa wiki 6. Na hivi ambavyo tunazungumza tayari ana siku takriban 5. Kwa hiyo kuna wiki 5 na siku kadhaa zimesalia. Kukosekana kwake of course tuna miss uwanjani, tulitamani awepo leo, lakini fortunately ni kwamba Akaminko pamoja na Yahya Zaid wamefanya kazi nzuri, na hata baada ya kuingia Eva Meza wamefanya kazi nzuri sana. Sijui nani alikuwa amemkasirisha Rasta leo, lakini umepigwa sana, umetwangwa, yani ulikuwa unapepetwa Kilwa, unaliwa Dar es Salaam. Nazi tunategemea inshallah hivi karibuni wao watarejea. Niwaulize sasa swali waandishi. Dakika 3 za Sheikh Nadia Kite mmeziona? Bolu imo haimo?
tumeziona. Umo.
Imo na intensity pia imo.
Naam kaka. Nafikiri afisa habari wao wanajibu zaidi. Ila kwangu Azam FC team nzima overall ilikuwa superb. Man of the match alikuwa Rashid Taus, amefanya kazi nzuri sana. Sabu ambayo ameifanya imekuja kubadilisha mchezo. We call him Dr. Professor. Thank you very much guys. Nyinyi mlikuwa mnamzomea refa wa nini?
Sawa. Nani?
Nyinyi Simba.
Sasa kama anafanya vitu havieleweki tusizomee. Kama kuna chochote kimefanyika tusizomee.
Kwa hiyo kumbe
Maanake kuna magoli, ngoja ngoja, Ibwe ngoja, ngoja.
akinyata kinyonga mwendo, ila akinyata kicheche anavizia kuku.
Ngoja kwanza nikuulize swali. Wao hujui kama kuna mechi za kirafiki kwenye ligi? Hujui?
Bana, mimi nilikuwepo hapa, nawashukuru sana.
Ngoja nakuuliza, hujui kama kuna mechi za kirafiki? Haujui kama kuna mechi za kirafiki?
Mimi nawashukuru sana.
Sikiliza, sikiliza Ibwe. Ibwe sikiliza.
Nawashukuru sana kwa wakati wenu.
Hii Ibwe.
Nawashukuru sana, mmekuwa
Haya ngoja.
Pole. Kila siku nyinyi mnalia na marefa tu.
Marefa kama kuna sababu yoyote kimetokea kieleweki kitu lazima, kwa nini usioji?
Watu ongea ukweli, si eti.
Wewe kwa nini usimuoji? Yaani kwa nini usioji? Hebu fikiria, sikiliza. Hasa wametuma mashoga zao, sisi tunasubiri mashangazi zao tarehe 8.
Mashangazi
Wametumwa mashangazi, wametumwa mashoga zao leo wamekuja. Sikiliza, sisi hakuna, sisi hatuna undugu. Sikiliza, sisi hatuna undugu, sisi M23 waasi.
Sio kweli.
Sisi kwenye ligi hatuna undugu, sisi ni waasi, sisi waasi M23.
Nisikilize, sio kweli.
Hatuna nini undugu na mtu sisi.
Ngoja nikwambie.
Nisikilize mjomba, tulia. Sisi tuna hasira.
Una hasira gani?
Wewe tulia hivyo hivyo. Utaongea kwa wakati wako.
Ahmed Ally.
Ahmed Ally, mfuate Ahmed Ally.
Ahmed Ally amewaponza. Amewaponza.
Sikiliza.
Ahmed Ally amewaponza.
Sisi ni M23.
Anatuita sisi hizi.
Mjomba, ngoja basi, si utaongea, shida iko wapi?
Sisi hizi tunataka choo chetu. Sisi hizi tunataka choo chetu. Ahmed Ally ametuita sisi Azamu hizi.
Utaongea kwa wakati wako.
Tunataka choo chetu.